iPhone ni aina ya simu. Sasa samaki aina ya iPhone wanapatikana wapi? Maji baridi au maji chumvi? Twenzetu tukasikize majibu ya wakazi wa eneo hili la stendi kuu ya mabasi Nyegezi jijini Mwanza. Langu jina ni Mohammed Bin Yusuph, nyuma ya kamera yuko Allen Sniper. Twenzetu tukasikilize majibu. Samaki aina ya iPhone wanapatikana wapi? Maji chumvi, maji baridi? iPhone 11, iPhone 15, iPhone 14, iPhone 7. Twenzetu tukasikilize majibu yao. Samaki aina ya iPhone.
iPhone. Ah, maji chumvi hiyo.
Maji chumvi. Kwa sababu wenyewe si wana chumvi.
Eh.
Sawa.
Mimi sijui bana, usiniulize.
Umjui?
Sijui.
Jaribu sasa, maji chumvi, maji baridi.
Chumvi.
Maji chumvi. Ni maji gani?
Maji baridi.
Kwa hiyo huku hakuna kabisa.
Ndio.
Anapatikana kama wapi sasa?
Maeneo ya pwani.
Dar, Mtwara, Lindi.
Maeneo kama Tanga kule.
Na ushawahi kumla hata mmoja?
Safi kabisa yani.
Wanafaa kwa chakula gani?
Bwana ni ugali wa muhogo kidogo, hata ukichanganyia ugali wa muhogo kidogo unaenda vizuri, ukiweka ukitia na karanga hivi safi kabisa.
Samaki aina ya iPhone.
Ndio.
Si ndio?
Ndio hivyo.
Anaitwa?
Wewe umesema nini? iPhone?
Yeah.
iPhone si ni iPhone.
Si ndio samaki huyu anapatikana sana maji ya chumvi?
Ndio.
Si ndio?
Ndio iko hivyo.
Ule huku Mwanza yupo kabisa.
Ah, kwa huku Mwanza hakuna.
Huko sababu maji ya
Huko tumezoea sato, sangara, fulu kama hivyo, dagaa.
Kwa sababu maji yenyewe ni ya baridi.
Maji ya baridi.
Na samaki wa maji ya baridi wanafaa na chakula gani?
Bana, wao chakula chao bwana. Anyway, yani mitalo ambayo ina nini vyakula vyao si obviously majani majani nini.
Na sisi tunatakiwa tuwale kwa chakula gani?
Kama samaki aina gani sasa wewe?
Tuseme sato mfano.
Bwana sato bwana, kwanza sato anafaa kwenye supu. Supu mchemsho ile. Umeelewa bwana? Pata kichwa cha sato kile na chapati zako mbili tatu.
Balaa.
Mazingira yanakaa vizuri.
iPhone maji chumvi. Maana ingekuwa maji baridi mimi huku ningemuona.
Kwa hiyo huku hapatikani sana. Anapatikana kama Dar.
Apatikana Dar na huko Mambele huko.
Ni kwa sababu anakaa kwenye friji zaidi. Samaki aina ya iPhone.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Anafaa sana kuliwa na chakula gani?
Samaki wa iPhone. Ndizi, viazi mviringo.
Kwenye ugali haendi sana kwa sababu ni maji chumvi.
Kwa ugali haendi sana. Anatakiwa apate maji mengi ili apunguze chumvi.
Kwa hiyo kwenye ugali sio vizuri. Nzuri kwenye viazi.
Kwenye viazi, ndizi ndizi hivi.
Ndio samaki aina ya iPhone anafaa huko.
Yaani sehemu za supu supu.
Hivi mwenyewe ni wa kufugwa ama ni wa aina gani?
Samaki wa iPhone atakuwa kufugwa. Maana ingekuwa kama ni wale ziwani, baharini au ziwani walikuwa wanaonekana kwa wingi, yani wale wanaonekana kwa nadra sana.
Kwa hiyo wenyewe wanapatikana Dar tu, Mtwara. Huku hamna kabisa.
Au kwa hamna kwetu.
Je, hata kusikia hata kumuona?
Mimi namsikiaga tu wala sijawahi kumuona. Ila namsikia tu.
Wanasema ni mtamu sana.
Sijajua maana sikia tu anadisia samaki mtamu, sijui ana chumvi nyingi. Basi.
Samaki aina ya iPhone wanapatikana wapi? Maji chumvi au maji baridi?
Maji chumvi.
Blaza.
Samaki wewe kwa uelewa wangu nitakosea.
Kwa nini maji chumvi kaka?
Kwa sababu samaki ni mgeni kanda ya ziwa, tumfahamu.
Huko hayupo kabisa.
Hayupo kabisa.
Kwa hiyo wanapatikana Dar labda.
Dar huko kwenye mabahari Malindi huko. Yeah.
Na wenyewe wanafaa kula na chakula gani?
Hapo siwezi jua.
Huwezi jua.
Yeah, hapo siwezi jua.
Au sio?
Yeah.
Ni maji chumvi Victoria.
Maji chumvi.
Au samaki wengine sometimes wa kufuga hao.
Wa kufuga? Kwa hiyo ni wachache sana hapa.
Ni wachache sana wanapatikana Mwanza aisee.
iPhone. Maji chumvi.
Maji chumvi yani.
Kwani hapa yanapatikana maji chumvi, maji baridi?
Yaani hapo maji chumvi, hapo maji baridi pia. Ukiangalia hapo Kamanga Victoria, samaki wa, yale maji bwana. Yale siwezi kusema kwamba maji chumvi maji baridi.
Yale maji waka ni mchanganyiko.
Haieleweki.
Haieleweki yani. Pale kwenye lile jiwe lile maarufu fulani hivi lile. Si unajua?
Na hawa iPhone wanafaa kwa chakula gani haswa wewe kama mpishi?
Naam.
Hawa samaki iPhone wenyewe wanafaa kwa chakula gani? Wali, ugali kama wewe mpishi ulivyosema.
Hawa samaki wanapatikana sometime kwa unazokalia ugali, unazokalia ndizi zile za kaanga zile za Bukoba au Tarime, unazokalia hata wali pia. Hivyo yani.
Na wewe umefanya shughuli ya upishi kwa muda gani hadi sasa?
Mimi na miaka 12.
12.
12 kwenye upishi.
Na iPhone unakutana nao sana?
Nakutana nao sana ndio.
Kabisa.
Kabisa yani.
Hawa samaki aina ya iPhone wenyewe wanapatikana maji baridi au maji chumvi?
Samaki aina ya?
iPhone wanapatikana maji baridi au maji chumvi?
Mbona hao samaki mimi siwajui.
Kabisa. Sio ndo wa kufugwa.
Mimi siwajui hao samaki. iPhone.
Maji chumvi, maji baridi.
Sina ujuzi.
Jaribu kuotea kati ya maji chumvi, maji baridi.
Maji baridi ya labda.
Na wenyewe huwa mnakula na chakula gani?
Chakula cha kawaida tu, ugali, wali.
Kote wanaenda. Kwa sababu wenyewe wanapatikana maji baridi. Ndio maana wanaweka kwenye friji sana.
Jamani, sina uhakika jamani.
Maji ya chumvi.
Ya chumvi kwa nini? Kwa nini wanapatikana maji ya chumvi?
Kwa nini?
Kwa sababu wenyewe wana chumvi chumvi, sio?
Wajeni wenyewe wana chumvi chumvi.
Na wanafaa kwenye chakula gani hasa?
Wanafaa kwenye chakula kama wali.
Ugali.
Ugali.
Wa kuunga huu ni wa kumchemsha?
Wa kuunga.
Wa kuunga ndo wazuri zaidi.
Ndio watamu vibaya mno.
Si ndio? Wanaitwa iPhone. Uhakika?
Hakika kabisa.
Wanapatikana zaidi Dar au hapa Mwanza?
Wanapatikana sana sana, wanapatikana Dar.
Dar. Na wewe ushawahi kuwafumania?
Nishaga fumania moja.
Mmoja.
Tokea siku hiyo.
Ilikuwa mtamu kinoma.
Bana acha kabisa yani, ilikuwa mtamu vibaya mno.
Samaki aina ya
Aina ya iPhone.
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 Si ndio? Samaki aina ya iPhone wanapatikana Dar.
Dar baharini.
Huko wanafika lakini
huku hawezi kufika kwa ajili ni ziwani.
Mmoja mmoja labda wanamleta kwa gari.
Labda wakimleta kwenye gari hapo sawa.
Au ndege.
Au ndege hapo sawa.
Au treni.
Treni sasa haijakamilika mama hiyo sasa.
Samaki aina ya iPhone. Wanapatikana Dar.
Dar.
Si ndio?
Ndio hivyo.
God have mercy upon us.
iPhone. Maji chumvi hiyo.
Maji chumvi. Kwa sababu wenyewe si wana chumvi. Sawa.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.